Si wengine ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans katika mji wa Kilwa, ambapo kimsingi wakiwa katika horoza kama si foleni ya kuweza kujiandikisha wanachama na kulipia shilingi 29,000 kwa ili kupata kadi ya wanachama kwa mwaka mmoja, ambapo faida mojawapo ya kadi hiyo wanachama watakwenda kuhudhuria katika mkutano mkuu msimu ujao, ambapo kimsingi wamekuwa na manufaa makubwa na wanufaika kubwa kwa kiasi kikubwa mara tu baada ambapo of course wanakuwa wanahudhuria katika mikutano hiyo, wanafahamu mengi sana kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans club yao pendwa, na huyu ni mmoja kati ya wanachama ambao of course ana nafasi pia ya kuzungumzia kwa hisia na kwa namna ambavyo anafahamu juu ya umuhimu mkubwa wa shabiki kugeuka kuwa mwanachama, ni nini hasa ambacho kinakuwa kitu cha msingi ama kitu cha muhimu. Anaeleza kwamba unakuwa katika sehemu ya watu wenye kufanya maamuzi katika kuwachagua viongozi ndani ya klabu, lakini pia katika kunufaika na vitu vingi ambavyo viongozi wamekuwa wakivitoa kwa wanachama hao. Kimsingi kuwa shabiki wa kawaida inakuwa si kitu ambacho ni kizuri sana, lakini so far so good, ukiwa na shabiki ambaye unafahamu vyema ni jinsi gani ambavyo pengine unaweza kufanya maamuzi sahihi ili kuweza kuifanya klabu yako iwe klabu bora, inakuwa ni tafsiri nyingine. Na huyu ni Alwatan Abdulaziz ambaye yuko maeneo haya ya kusini mwa Tanzania, mkoa wa Lindi, na hapa ni Kilwa kama ambavyo nimekujuza hapo awali, katika harakati za kuhakikisha wanatafuta idadi kubwa ya wanachama, na kwa kutumia kadi hizo basi Young Africans inaonekana kuwa serious kwelikweli, inaonekana kuwa serious, na kitu ambacho kinahitajika ni kuhakikisha wanaipata idadi kubwa ya watu ambao watakuwa na positive contribution katika klabu yao.